Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mbunge wa Arumeru Mashariki kupitia Chadema Joshua Nassari amemnadi mgombea udiwani wa kata ya Ambureni Dominic Mollel kwa kugawa CD anazodai zinaonyesha namna baadhi ya madiwani wa chama hicho wilayani Arumeru walivyoshawishiwa kupokea rushwa. Nassari aliyekuwa ameambatana na mbunge wa Bunda Esther Bulaya aligawa zaidi ya nakala 500 katika mkutano wa kampeni uliofanyika eneo la Kwapole wilayani Arumeru, huku akiwataka wananchi kutowachagua wagombea wa CCM kwa madai baadhi yao wanatumiwa kupokea rushwa. Akizungumza katika mkutano huo, Nassari amesema pamoja na kuwasilisha ushahidi wake taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ameamua kugawa nakala hizo kuwafungua macho wananchi waelewe kwamba wagombea kutoka CCM hawafai. Aliwaambia wananchi waliofurika katika mkutano huo ya kwamba wagombea kutoka chama tawala hawastahili kuchaguliwa kwa kuwa baadhi yao walijiuzulu kwa kutuhumiwa kupokea rushwa. Pia amezungumzia kitendo cha baadhi ya wagombea wa CCM kutoa ahadi ya kukomboa baadhi ya mashamba yaliyotwaliwa na wawekezaji wilayani humo na kudai kwamba wakati wao wanatoa ahadi jukwani, wao wataingia shambani kudai haki yao. Mbunge wa Bunda Bulaya amesema miongoni mwa mambo anayojivunia kwa sasa ni kuondoka CCM na kuhamia upinzani. Amesema akiwa mwanamke amethubutu kuhamia upinzani kisha kugombea nafasi ya ubunge wa jimbo na hatimaye kulinyakua na kuwataka wanawake kutoogopa na kuwa na uthubutu. Awali mgombea udiwani wa kata hiyo Mollel amesema miongoni mwa vipaumbele vyake pindi atakapopewa ridhaa ni kupigania rasilimali ya ardhi. Amesema anawashangaa baadhi ya wagombea kusimama jukwaani kuahidi kukomboa ardhi hiyo huku wakishindwa kujua taratibu za kutoa ardhi ya wananchi iliyochukuliwa na wawekezaji. Tafadhali hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na comment ili kuwa karibu na taarifa mbalimbali ambazo naziweka kila siku.